Labda nianze kwa kusema kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, baadhi ya mambo muhimu tunayoyaangalia ni kuhakikisha kwamba vile vitu muhimu vinavyotakiwa kuwekwa sawa ili ubora wa elimu uweze kufikiwa, tunavifanyia kazi kweli kweli. Na katika ubora tunapozungumzia wa sehemu ambayo elimu inatolewa, tunaangalia walimu au wakufunzi, wengine wahadhiri, tunaangalia miundombinu, sifa za wanafunzi na vinginevyo. Tukijikita hasa kwenye miundombinu, kuanzia tuseme mwaka huu wa fedha, kazi nyingi zimefanyika kwa miradi ambayo wizara iliweza kuipata. Kulikuwa na ukarabati wa vyuo 10 vya ualimu, ukivitembelea kule sasa hivi ni vipya. Kulikuwa na ujenzi wa madarasa kwa shule za msingi na sekondari, ujenzi wa maabara, ujenzi wa mabweni ya vyuo vikuu, kumbi za mihadhara vyuo vikuu, lakini pia kutoa ufadhili kwa walimu na wahadhiri na wakufunzi kuweza kujiendeleza kielimu na kufikia zile sifa za kitaaluma wanazotakiwa kuwa nazo mahali wanapofanyia kazi, iwe ni chuoni au shuleni. Sasa mradi huu umejikita hasa kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwenye vyuo vya ualimu. Unafadhiliwa na serikali ya Canada kwa kiasi cha shilingi bilioni 83 na unalenga kwenda moja, kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, kwa maana kwamba kuweka miundombinu ya tehama, itaboresha madarasa, lakini pia itafadhili mafunzo kwa wakufunzi ili kuongeza ujuzi na kuendana na mitaala iliyopo. Mradi huu pia utanunua vitabu kwa ajili ya vyuo, lakini pia utakarabati nyumba za walimu ili kwamba ziendane na mazingira ya vyuoni. Kwa ufupi naweza nikasema mradi huu unalenga kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifundishia kwenye vyuo vya ualimu, lakini pia kuboresha mazingira ya mahali ambapo wakufunzi wa vyuo vya ualimu wanaishi, kwa maana ya nyumba zao. Haya ndiyo malengo makubwa ya mradi huu.
Mradi huo ulikwisha kuanza au ndo unatarajiwa kuanza?
Mradi huu ndo umefunguliwa leo, na kikao hiki kinachoendelea cha wakuu wa vyuo ni kupewa uelewa wa mradi huu, kwa sababu wao ndio watakuwa wasimamizi wa katika utekelezaji wa mradi kule vyuoni. Kwa hivi leo ndo unazinduliwa.
Unatarajiwa kutekelezwa kwa muda gani?
Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miaka 3 kwa bajeti iliyopo na kazi zilizotengwa, lakini tungependa ukamilike hata mapema zaidi. So unajua sisi hapa kazi tulikarabati vyuo kwa mwezi mmoja, kazi ambazo zingeweza kufanyika miaka kadhaa. Kwa na hii kwa sababu flow ya pesa sio tatizo, tutahakikisha unakamilishwa mapema iwezekanavyo. Na hii ndio inayotufanya tunaendelea kupata hela nyingi za ufadhili, kwa sababu miradi yetu sasa tunaitekeleza haraka, kwa ufanisi na kwa wakati na kwa bajeti ndogo.